Watu wengi wanajiuliza mshahara wa wanajeshi unakuwaje? Kupitia hii video itaenda kukupa mwanga namna gani mshahara wa wanajeshi mashujaa hawa wa Tanzania mshahara wao unakuwaje. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na share video hii. E bwana, twende pamoja kwenye video. Kwa askari wapya, huyu ameajiriwa karibuni na ametoka kwenye mafunzo, mshahara wake unakuwa ni tofauti kidogo na yule mwenye uzoefu. Pindi mwanajeshi anapoajiriwa, mshahara wake unakuwa ni tofauti kidogo na yule mwanajeshi mwenye uzoefu. Kwa askari wapya, mshahara wao unakuwa ni tofauti na hauwezi ukafanana na wale wazoefu kwenye jeshi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kwa askari wapya, mshahara wao unakuwa ni tofauti na yule mwanajeshi mwenye uzoefu. Kwa askari wenye uzoefu na vyeo vya kati, hawa mshahara wao ni tofauti na askari wapya kwa sababu hawa wanakuwa na uzoefu na pia wamepata experience nyingi sana jeshini. Hivyo basi mshahara wao unakuwa ni tofauti kidogo na wale askari wapya. Kwa hiyo kwa askari wenye uzoefu na vyeo vya kati, mshahara wao unakuwa tofauti kidogo na askari wapya. Kwa hiyo hapa kunakuwa kuna utofauti kwa yule askari mpya na yule askari mwenye uzoefu. Mishahara yao haiwezi kufanana kwa sababu huyu ana experience na huyu anakuwa ni mpya. Lakini pia kwa maafisa wa ngazi za juu na wenye utaalamu maalum, hawa mshahara wao unakuwa ni tofauti kwa askari wenye uzoefu na askari wapya. Hawa wenye ngazi za juu na wenye utaalamu maalum wanakuwa na mshahara wao tofauti kwa sababu hawa wana utaalamu maalum, yani special talent. Lakini pia hawa wanakuwa na ngazi za juu, kwa hiyo mshahara wao hauwezi ukafanana na askari wapya, lakini pia mshahara wao hauwezi ukafanana na maaskari wenye uzoefu. Kwa hiyo hivyo. Lakini pia kwa maafisa wachache na wenye vyeo vya juu kama vile majenerali, mshahara wao unakuwa tofauti na maafisa wa ngazi za juu na wenye utaalamu maalum, lakini pia unakuwa tofauti na askari wenye uzoefu na vyeo vya kati. Lakini pia hawa maafisa wachache na wenye vyeo vya juu kama vile jenerali, mshahara wao unakuwa tofauti na maaskari wapya. Asante kutazama video hii mpaka mida hii. Malengo ya hii video ni kuhamasisha vijana wapende jeshi na wajiunge jeshini, kwa sababu wanajeshi ni watu ambao wako fair, wanatimiza haki. Kwa hiyo hii video ni kwa ajili tu ya kujifunza, lakini pia kuhamasisha vijana wajiunge zaidi na jeshi la kujenga taifa. Hivyo basi usisahau kusubscribe. Asante.